إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Katika hii dunia ilivyozoeleka, mtu akiwa ni mgonjwa yuko kitandani ni alama ya kufa. Ama lau labda mtu ni mkongwe, ni mzee, ameishi sana, tunasema huyo mtu wakati wowote ataaga dunia, ilivyozoeleka. Lakini tumesahau kuwa kuna alama za kiyama. Alama za kiyama ni mtu kufa ghafla, mtu hukumtarajia, kijana mwenye nguvu zake, lakini utasikia ameondoka ghafla, si mgonjwa, si mzee, wala hana ila yoyote. Katika hadithi rawahu at-Tabarani fi as-Saghir min hadith Anas ibn Malik qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min amarati as-sa'a an yadhhara mautul faj'a. Miongoni mwa alama za kiyama ni kudhihirika vifo vya ghafla. Leo wangapi tumewazika Vifo vya ghafla tu, hana chochote, wapigiwa simu waambiwa mtu fulani ameaga dunia. Kivipi? Waanza kujipiga alama ya mshangao, nilikuwa naye jana, hana chochote na siha yake, lakini wapigiwa simu waambiwa mtu fulani, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Yaqulu alayhi salatu wassalam, hadha min amarati saa, miongoni mwa alama za kiyama ndio ni kama hizi leo zinatokea. Tumewazika wangapi? Ukiingia katika mitandao asubuhi, kila ukiamka wasikia inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ukitaka kulala waingia kwenye mitandao waambiwa inna lillah wa inna ilayhi raji'un, ataswaliwa Masjid Sheikh Nasr baada dhuhr, atazikwa jina. Alikuwa na nini? Alikuwa na nini? La, ghafla ghafla tu ameingia nyumbani, asema yuenda kujipumzisha, ndio ameenda naye. Hizi ni miongoni mwa alama za Kiyama. Mtume alayhi salatu wassalam ashazizungumza. Muislamu atakiwa awe vipi? Muislamu atakiwa ajiandae siku yoyote. Usiseme mimi ni kijana, wacha ngoja kidogo, mauti haiwezi kuja, haiwezi nifikia. Sasa hivi mimi nina nguvu, mimi na siha yangu, mimi nataka kuoa, mimi nataka kujenga, mimi nataka kufanya kadhaa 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 kadhaa. La, Muislamu mwenye akili ni yule ambaye kila wakati atajiandaa na mauti. Hakuna ambaye yuko 100% sure kuwa Ijumaa atafika nyumbani salama ama ataingiliwa na jioni. Hakuna ambaye ana uhakika, labda ni mimi, labda ni wewe. Wakati wowote mauti inatufikia. Tusighurike na maisha ya ulimwengu ukasema ngoja kidogo, bado kurejea kwa Allah mpaka niwe mzee, mpaka niwe mgonjwa. Wajidanganya na dunia. Starehe ya dunia haimaliziki, lakini sababu ni kujiuliza, ukirejea mbele ya Allah utaenda kumjibu nini Allah? Ukisimamishwa mbele ya Allah utamjibu nini? Leo swala zimepuuzwa, salatul jamaa zimepuuzwa, safu ya kwanza vijana huwaoni, bali sasa hii imeingia 10 na mwisho, ndo watu wamekimbia misikitini. Mwanzo mwanzo tarawih imejaa, msikiti umejaa, ukija kuchelewa utaswali barabarani. Lakini sasa hii ndo kuna masiku, kuna usiku mtukufu, kila siku zikienda ndo masiku yawa matukufu, ndo watu wapungua misikitini. Mtihani ni Ramadhani ikiisha, ndo utajishika kichwa, hawa watu walikuwa wakiujaza misikiti wako wapi? Wako wapi? Swala mpaka nje misikitini, lakini ikimalizika Ramadhani safu ni mbili ni tatu. Waislamu wako wapi? Tumejiandaa na mauti au la? Tutaenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kitu ambacho kitakusaidia mwanadamu ni amali.
Faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. A'mal ndio itakayokukusaidia. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Amali yako ya khairi utaenda kuiona, amali yako ya shari utaenda kuiona. Leo umefika usiku, watu badili wajiandae na qiyamul layl, watu wako katika mashopping. Shopping haziishi, lakini hizi siku hatujijui mwakani kama tutakuwa tuko hai. Wangapi tumewazika na nguvu zao, mwaka jana tulikuwa tuko na wao, leo hawako pamoja na sisi. Tujiulize mwakani tutakuwa tuko hai au la. Swala za usiku tumezidharau, siku tukufu hatujui kama ishatupita au la. Lailatul Qadri, siku ya cheo, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Usiku bora kuliko miezi 1000. Katika usiku huo malaika wanashuka pamoja na Jibril alayhi salam, kamanda wao. Sisi tuko katika mashopping, sisi tumelala, sisi tuko katika starehe za dunia. Mtume alikuwa akiamka usiku mpaka miguu yake yanafura. Ilipokuja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadama. Mtume alikuwa akiamka usiku mpaka miguu yake yanafura, yanavimba kwa sababu ya kuswali. Aisha amfuata Mtume amwambia, ya Rasulullah, lima tasna hadha ya Rasulullah waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kwa nini Mtume wajitesa, wajisumbua na Mwenyezi Mungu ashakusamehe madhambi yako yaliyopita na yatakayokuja? Kwa nini wajisumbua ya Rasulullah? Unaswali wajitesa mpaka miguu ya fura na Mwenyezi Mungu ashakusamehe. Katika Qur'an, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Kwa nini wajitesa ya Rasulullah? Hadith Aisha fi sahihain. Mtume amwambia, afala akuna abdan shakura? Aisha, hutaki niwe mja mwenye kushukuru? Wataka nilale? Na huyo ni Mtume alayhi salatu wassalam, kielelezo chema kwetu sisi. Yatakiwa tuwe vipi? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Huyo mtume kwenu nyinyi ni kielelezo chema, role model wenu ni mtume. Leo mtu atakuja role model wake ni player fulani, role model wake ni actor fulani, yeye apokea mamilioni hata hakujui, wewe waweza kujiua kwa sababu yake. Lakini Allah asema huyu mtume ndo kielelezo chema kwenu nyinyi, si maplayer, si maactor.
Sisi leo tumeghurika na dunia. Mtume alikuwa akiamka usiku kuswali mpaka miguu yanafura, bali katika hizi siku 10 za mwisho ndo alikuwa akitekeleza ibada sana. Ilipokuja katika hadith Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layl, alikuwa usiku akiuhisha kwa ibada, kwa sala. Ikifika 10 la mwisho alikuwa Mtume akiamka usiku kuswali, ahya al-layl. Kisha wa aiqadha ahla, na alikuwa akiamsha wake zake, amkeni. Sisi leo baba weza kuamka alfajiri, watoto wamelala, ukajaza kukuswali, lakini watoto wamelala. Lakini ikifika saa 12, saa 11:30 wakati wa skuli, utaenda kuamsha wewe mwenyewe. Salatul fajri hakuna. Lakini ikifika time ya skuli, amkeni. Baba, utaenda kuulizwa mbele ya Allah kuhusu watoto wako, kuhusu mke wako. Mtume alikuwa akiamka yeye akiwaamsha na wake zake, amkeni muswali. Kisha wajadda, alikuwa akijitahidi akijipinda. Kisha washadda almizar. Washadda almizar, tafsiri yake ilipokuja, alikuwa Mtume akikaa mbali na wake zake, i'tizalu nisa, hakuna jimaa. Tafsiri nyingine ilipokuja, alikuwa akijikaza kikoi chake, ni kinaya ya kuwa alikuwa akiamka akijitahidi kwa swala. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam. Sisi yatakiwa tuwe vipi? Isitufikie mauti na sisi tuko katika ghafla. Ndio pale wajuta, malakul mauti waja kuchukua roho yako, wajuta, wamwambia malakul mauti, niregeshe duniani nifanye amali kidogo. Ndio ilivyokuja katika Qur'an, hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ndio pale mtu akijiliwa na malakul maut, amwambia malakul maut, nirejeshe duniani nifanye amali. Haiwezekani, wajibiwa kalla. Kalla katika lugha ya Kiarabu ya nahwu ni harfu rad'i wazajri wastinkar, ina maana la mahala. Katika tafsiri ya Ibn Kathir na tafsiri za Al-Qurtubi na Al-Baghawi ambiwa la mahala, laysa al-amru kama yadhunnu, haiwezekani. Malakul maut akishafika wakati umeisha, huwezi kuongezewa saa, huwezi kupunguziwa. Ndio katika aya nyingine Munafiqun, Allah asema wa anfiqu, toeni, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah asema toeni kile ambacho tumewaruzuku kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq.
Kutoa ni kitu muhimu. Kutoa inakunufaisha wewe mwenye kutoa. Leo sisi tumekuwa mabakhili, twabana, wataka kupewa tu wewe. Leo sisi tunataka kupewa tu. Mkono wetu umekuwa mkono wa chini, bali mkono wa kutoa ndio bora, kwa sababu al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Ina maana mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa chini, mkono wa kupewa, kwa sababu al-ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya saila. Mkono wa juu ni mkono wa kutoa, mkono wa chini ni mkono wa kupewa. Sisi leo tunataka kupewa tu. Kwa hivyo Allah akwambia tutoeni kabla mauti hayajatufikia. Ndio pale wamwambia malakul maut, niregeshe duniani nitoe sadaka fa asaddaq, lakini haiwezekani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafur. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Tukimalizia, kuamka usiku inakuondoshea dhiki zako. Kama una matatizo yako, kama una dhiki zako, amka usiku umlekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ikibakia thuluthi ya mwisho ya usiku Allah yuwateremka. Ilivyokuja katika hadith Abi Huraira, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Allah iwashuka wakati ikifika katika ulimwengu, wakati ikifika thuluthi ya mwisho ya usiku karibu na alfajiri, iwanadi. Sisi tumelala, sisi twakoroma, hatujitambui, sisi tuko katika starehe, lakini Allah iwashuka iwasema, man yad'uni faastajibu la, man yas'alni fa'u'ti, man yastaghfirni fa'aghfir la. Hadith Abi Hurairah. Allah iwashuka iwanadi, nani mwenye shida nimtatulie shida zake. Sisi tumelala na kila mmoja ana upungufu wake. Wewe una hili, mimi nina lile, lakini tumelala. Allah yuwanadi thuluthi ya mwisho ya usiku, asema nani mwenye matatizo nimtatulie. Leo vijana twahangaika, hatuna kazi. Thuluthi ya mwisho Allah yuwanadi, omba. Leo mtu yuwalalamika watoto wake, watoto wake, watoto wake. Thuluthi ya mwisho omba. Leo mtu yuwanadi, mke wangu nikifika nyumbani moto wa jahannam kwa waka, sina utulivu. Amka usiku umwombee mke wako hidaya. Leo kijana akufuata bwana akwambia nataka kuoa, lakini maisha magumu, mahari sijui kadhaa, tumebanwa. Amka usiku uone mambo yako yatakavyofunguka. Sote tuna upungufu. Wewe kama una hili, mimi nina lile, huyo ana lile, huyo ana lile, kila mmoja ana matatizo Ya usiku, kila usiku. Sisi hatujitambui, sisi tumeghafilika, twakimbia na dunia. Mtu kamwona yuko mbioni tu, kunani? Akwambia bizi, maisha maisha magumu. Hakuna maisha magumu. Ukitaka maisha yako yawe sahali, iko hapa msikitini, iko katika sala. Lau mambo yako una dhiki, njoo mlilie Allah hapa katika sala, uone mambo yako yatakavyofunguka. Lakini sisi leo twakimbia na dunia. Dunia tutaiwacha, dunia tutaiwacha. Utaenda wewe na amali. Kitu ambacho kitakusaidia ni amali. Hutoulizwa umejenga manyumba mangapi, hutoulizwa ulikuwa bilionea vipi, hutoulizwa kwenye akaunti una akaunti ngapi, hutoulizwa ulikuwa na wake wangapi. La, amali. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.